Bana, sintofahamu kubwa imeendelea kutokea kwenye record label kubwa hapa Tanzania. Hapa namaanisha Konde Music inayomilikiwa na msanii Harmonize, baada ya Bundi kuendelea kung'ang'ania kwenye record label hiyo, na huyo Bundi anaondoka na vichwa vya watu kila siku hapo. Kundi lilikuwa linaundwa na wasanii kama watano mpaka sita. Hapa tunamzungumzia msanii kama vile Ibra, Chidi pamoja na Killy, Angela, vile vile bila kumsahau Country Boy. Hao wote waliishaondoka na akabakia Ibra peke yake. Lakini kuamkia tarehe 4 msanii Ibra ameweza kutangaza na yeye kuweza kujitoa kwenye kundi la Konde Music, na ameandika da, hii mi limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Ameendelea kusema kwa itakayempendeza, hata ukiwa na jelo buku, nisaidieni wangu, mimi sitaki kupishana na mzee Konde. Hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Hayo yamekuwa ni maneno ya Ibra. Vile vile akasema kwa mtu atakayejaliwa chochote aweze kumtumia ili aweze kulipa deni la bilioni 1. Vile vile akaweza kutuma namba yake ya lipa hapo, ni namba ya Mixx by Yas, ameweza kuituma hapo. Vile vile kwa jina la Mkwawa Tech itafahamika hivyo hiyo namba. Sasa sijafahamu hii Mkwawa Tech ni nani, labda ni yeye mwenyewe anajiita Mkwawa Tech ama vipi. Lakini kubwa zaidi, baada ya msanii Ibra kufanya kazi chini ya record label ya Konde Music kwa mafanikio makubwa sana na kuweza kuiweka begani record label hiyo, sitofahamu imeendelea kutokea kwa msanii Harmonize kushindwa kuwa manage wasanii wake hadi kuanza kuondoka mmoja mmoja. Tuliweza kushuhudia Angela aliweza kuondoka na sintofahamu kubwa akaweza kutokea. Tuliweza kushuhudia Chidi na Killy baada ya kutoka Kings Music ya Alikiba waliweza kwenda katika record label ya Harmonize. Vile vile hawakuweza kufanya poa sana, waliweza kuondoka. Lakini vile vile ukizungumzia msanii kama Country Boy vile vile aliweza kusainiwa kwa mbwembwe kwenye record label ya Konde Boy, inamaanisha KM ambayo ni Kings Music. Sasa unaweza ukadondosha comment yako. Hivi unahisi ni sababu gani hasa zinazowafanya wasanii ambao wana be signed and Harmonize wanakosa ile consistency ama mwendelezo mzuri, na wengi wao wanaishiwa kufukuzwa kwenye record label hiyo, hata wengine kuweza kuondoka? Kitu mpaka unakiona kina be published kwenye mitandao ya kijamii kama hivi Ibra kuweza kuposti kwenye social networks live na kuweza kuomba msaada wa Tanzania waweze kumsaidia ili aweze kuclear hiyo bilioni 1. Ina maana maji yameshafika shingoni, yani anataka uokozi ili aweze kuondoka kwenye kifungo cha record label. Sio mbaya kwa upande wangu, naona hata Harmonize vile vile aliweza kuondoka WCB na ilidaiwa aliweza kulipa zaidi ya milioni 500. Vile vile the same to the Rayvanny, naye aliweza kuondoka WCB. Tuliweza kushuhudia Richard Mavoko aliweza kuondoka WCB. Tuliweza kushuhudia Mbosso aliweza kuondoka WCB. Kwa Tanzania hapa imekuwa wasanii wakisainiwa kwenye record label fulani wanaweza wakakaa baada ya muda wakaweza kuondoka. Tuliweza kushuhudia Chidi pamoja na Killy wakiweza kuondoka kwenye record label ya Kings. Imekuwa ni tamaduni tu kwa baadhi ya wasanii, na wengi wao wanakuwa wanalipishwa pesa nyingi, ingawa wengine wanakuwa wanasamehewa. Dondosha comment yako hapo, lakini kama bado haujasubscribe channel yako hii ya Bongo Complex, tafadhali nakuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na notification zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Kumbuka hii ni Bongo Complex Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vile vile chao, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.